Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Tuko makini pamoja na kwamba bei zimepanda, lakini tunasema kwamba bei ambazo zinapanda hizi zingeweza kupanda zaidi kama kusingekuwa mdhibiti EWURA yuko hapo katikati kwa ajili ya kuangalia au kuweka jicho lake kuhakikisha kwamba ni gharama tu zile ambazo zimefikiwa au zimegharimiwa na wafanyabiashara katika kuagiza mafuta ndizo zinazotumika katika kukotoa bei za mafuta.
Sawa, lakini kiongozi, licha ya bei hizi kupanda, lakini bado tunaona kuna uhaba wa mafuta. Ukiangalia kuna wengine sasa hivi pia wanabeba kwenye madumu. Kama nchi sasa, mikakati yenu ni yapi katika kuhakikisha wananchi wanapata mafuta licha hata bei kupanda?
Ya kusema tunawahakikishia wananchi, kwanza swala la uhaba ni waambie wananchi hakuna uhaba wa mafuta. Kama nchi tuna mafuta ya kutosha, na hata ukizingatia kwenye kanda yetu ya kaskazini kuna hifadhi ya mafuta ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya kanda ya kaskazini. Kwa hiyo niwatoe kwanza wananchi hofu kwamba hakuna uhaba. Kilichotokea hiki tunachokiona hizi siku mbili ni kama vile tunasema ni kama speculation. Kwa sababu sisi kama wapangaji wa bei, upangaji wetu wa bei sasa hivi unajulikana na watu wengi wanajua, wanaweza wakatabiri bei zitakuwaje. Kwa mfano watu wengi waliona kwamba bei, walitabiri kwamba bei zitapanda, lakini hawawezi kujua ni bei kwa kiasi gani. Kwa hiyo kilichotokea kwa hizi siku mbili tatu, cha kwanza kuna baadhi ya wananchi baada ya kujua kwamba bei zinapanda walianza kujaza mafuta, kununua mafuta kwa wingi. Tunaita kama kwa Kiingereza kama it was like a panic buy. Walienda kuanza kujaza mafuta. Mtu alikuwa anaona mafuta 30,000, 50,000, hizi siku mbili tatu waliamua kujaza matenki yao mafuta wakiwa wanajua kwamba mwezi unaokuja bei zinapanda, kwa sababu ieleweke kwamba taarifa za kupanda kwa bei mara nyingi watu wanaziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanaona kwenye vyombo vya habari. Kwa hilo ndio lilipelekea kwa kiasi kikubwa wananchi kuanza kupanic, lakini tumeona kwamba vile vile kuna baadhi ya wafanyabiashara walianza kuwa labda na slow down ya kuleta mafuta ili wakitegemea kwamba bei zitakapopanda basi wakutikane wana mafuta ambayo wanaweza kuuza kwa kupata faida kubwa. Kwa hiyo tu niseme kwamba kwa kanda ya kaskazini au kwa nchi kijumla hakuna uhaba wa mafuta, mafuta yako mengi. Tumeona changamoto hiyo ilitokea juzi maeneo ya Moshi ambapo watu walionekana kwamba vituo vingi na misururu mingi ya watu kwenda kufuata mafuta. Actually na wale ambao wanafuata mafuta kwa njia ya vidumu, niseme tu wale ni kama mimi nawaita walanguzi. Kwa sababu wamefanya speculation, wakasema moja wakabeba mafuta kwenye vidumu, lengo wakijua kwamba yale mafuta yakiisha wao watauza mafuta kwa bei ya juu. Lakini eleweke bei zimebadilika leo. Tumeona sasa kwamba mafuta ambayo watu wengi walikuwa wanategemea labda yatapanda sana ni mafuta ya petroli, lakini bei iliyopanda ni shilingi 13 tu. Kwa hiyo ni kwamba walikuwa wanajua kwamba mafuta yangepanda sana. Kwa hiyo tu niwahakikishie tu wananchi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi au kuona kwamba hakuna mafuta ya kutosha. Nchi kama nchi tunayo mafuta ya kujitosheleza na vituo vingi vya mafuta vinauza mafuta.
BT Busy Traffic.